Kingine ambacho nilikuwa nataka kuongea niwaambieni ni kwamba hali ya fedha ya kiuchumi, yani fedha Tanzania ni mbaya mbaya sana. Samia alikuwa anakatumia hela za umma kufanya ile kampeni yake ya kinimacho, kamaliza hela zote. Why am I saying that? Hii sio hata mtu baki kaniletea, ndugu yangu mwenyewe. Baada ya maandamano kama siku 4 3 zilizopita, kwanza anasema huwa wanapigiwa simu wagonjwa wa VVU, huwa wanapigiwa simu wanaambiwa, yani wanakumbushwa kwenda kuchukua dawa zao. Unaona, this time ameenda, wameambiwa kwanza hakuna tena kupigiwa simu, hawatopigiwa tena simu, na amewaambiwa from now on hakuna dawa tena za bure pale za VVU Mwananyamala. Wameambiwa watakuwa wananunua tena, sio kununua pale Mwananyamala, famasi za nje. Ndugu zangu, Samia ndo kamaliza hela kiasi hiko zote, kamaliza kafanya ile kampeni ya kinimacho na kuzuia maandamano ya tarehe 29. Unaambiwa kamwaga pesa kila sehemu, ka print mahela, ka nini mahela, huko BOT wameprint wamenini, hela hakuna. Sasa hivi wagonjwa wa VVU inabidi watafute hela za kununua dawa. Hebu niambieni, hebu niambieni, watu si watapukutika? Wagonjwa wa VVU Tanzania wenye hela ya kwenda kununua zile dawa ni wangapi ndugu zangu? Ndugu zetu wa vijijini, Samia lazima atoke ndugu zangu, la sivyo Watanzania tutapukutika wote. Ni tutapukutika wote, lazima atoke ndugu zangu. Tarehe 9 Disemba, kila Mtanzania saa 1 asubuhi, na hatuachi Gen Z. Wamama jamani, tunawataka wamama tarehe 9, wamama tunawataka mashangazi, tunawataka wajomba, bibi, babu, sio Gen Z peke yake, ni nchi nzima.